Viongozi wanasiasa kutoka wilayani, madiwani wa Tiania, viongozi kutoka kwenye kata na vijiji vyote. Bangata hoye! Bangata hoye! Kwanza nishukuru sana kupewa heshima hii kubwa kuweza kuingia kwenye mkutano huu. Nilipigiwa simu na Joel kama wiki moja iliyopita, nikamwambia hakika nitakuja. Nasema hivyo kwa sababu kusudi la kuja hapa, kwanza niwashukuru sana watiania wenzake kwa kuonyesha ushirikiano wa pamoja. Tomito hayuko hapa leo, lakini niliongea naye, na pia diwani nilimuuliza, vipi, mbona hujamuita Tomito hapa? Na Arafa alipokuja kunisalimia nikasema, do, ulikuwa mtu wa kwanza, nilikuwa natizama kama mjaja ili niweze kuwakemea. Tulipokuwa kwenye harakati za kutafuta mshindi, nilikuwa nawaambia wote, nikikutana na Joel, nikikutana na Arafa, naomba amani itawale, msiwafanye watu wakagombana. Lakini niwaambie kweli, wana Bangata, mmekomaa kisiasa, kwa sababu sikuona machafuko yoyote, nilifurahishwa kabisa. Na hata ushindi ulipotokea nilikuwa hapa, nilifurahia kabisa, na ulikuwa ni wa haki, sikuona sababu yoyote. Sasa niwaombe basi watu wote, sasa tunaingia kwenye uchaguzi wa mwisho, yale makundi yetu yote tuyavunje, tuwe kitu kimoja, twende tukampe Joel kura zote ili aweze kuwa na nguvu ya kutuongoza akijua kwamba tunamdai. Twende tukampe mbunge wetu Lukumai kura zote. Pia msisahau nchi hii kwa muda mfupi sana hakuna kata ambayo haijafaidi matunda ya chama hiki tawala, kwa maana ya uongozi wa Dr. Samia. Kila mahali. Bahati nzuri mimi napata nafasi ya kutembea nchi nzima hii. Juzi nilikuwa huko Iringa na nimeona kazi kubwa inafanyika nchi hii. Ukitoka hapa ni sehemu chache sana barabara ni mbovu, lakini sehemu nyingi kuna lami. Hizi ni jitihada za mama yetu. Kwa hiyo twendeni tukampe Dr. Samia kura zote, na kama alivyosema aliyetangulia, hebu tuonyeshe mfano mzuri kwamba Bangata, kata ya Bangata inakwenda kutoa kura ambazo zitashangaza kuanzia kwa diwani, kuanzia kwa mbunge na hata kwa Dr. Samia. Na waombeni sana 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 mfanye hivyo. Lakini Bwana Joel, nikuombe kitu kimoja. Watiania wenzako ambao hawakuweza kuwa na kura za kutosha, usiwaweke mbali, kaa nao, wasumbue ili wakuelekeze kwenye vile vitu ambavyo wewe hujui. Hakuna mtu anayejua mambo mengi. Na ukumbuke kabisa kwamba utakapoanza kazi tu, kuna kazi moja ambayo imekuwa ni kashfa kubwa sana hapa kwetu, maji sasi. Nilipokuwa kwenye uongozi, mwenyekiti atanisaidia, nilifanya utaratibu kabisa, nikafanikiwa, nikaruhusiwa na mkurugenzi wa maji AWASA kwamba tupate maji sehemu zote. Nilipokwenda kwa wananchi kuwaelezea hiyo taarifa, sasi walitaka kunipiga mawe kwenye jukwaa kama hili, mwenyekiti ni shahidi. Na tangu siku hiyo na mimi nikaogopa. Lakini haitoshi tu, hata kwenye miaka hii ya jana, mwaka jana niliona tena harakati za kuhangaika maji kwa ajili ya sasi. Kuna tabia moja ambayo tusipoiacha tutapata tabu sana. Wapeni viongozi ushirikiano unaotakika, alafu acheni upinzani wa kukataa masuala ya maendeleo ambayo ni ya kwetu. Sasa tuache kukataa maji kwa sababu nyie mnateseka, kwa sababu mlinikatalia kuchukua maji, mkasema hamtaki maji ya bure ya kununua.
Sasa nchi nzima hakuna maji ya bure. Hata ukichimba kisima chako lazima utalipia. Sasa basi, si mnajua kwamba mimi nilikuwa niko upande ule? Si mnajua? Lakini kwa ajili kikao hiki kimenifurahisha sana. Leo narudi nyumbani. Leo narudi nyumbani. Kwa hiyo sasa
Kushirikiana na Mheshimiwa Joeli kwenye baraza kwa ajili ya kupambania maendeleo. Kwenye baraza huwa kuna ushirikiano, huwezi mwenyewe, lazima ushirikiane na madiwani wenzako. Nawashukuru sana. Kiunyenyekevu pia namuomba nimpandishe Mheshimiwa Baraka Oturotoe. Naomba DJ umlete Mheshimiwa Baraka.
unasikia aliposimama alinitambua. Sasa nikaona nisipofanya hivyo nitakuwa mtovu wa nidhamu. Lakini pamoja na hayo, mimi nimefurahi kwamba wote mmenipokea, mmefurahi kwa sababu sikuwahi kuona tofauti yoyote. Tuendelee kuchapa kazi kwa pamoja. Joel, milango yako sasa hivi lazima iwe wazi, wa nyuma na wa mbele. Watakuwa wanakuja watu mbalimbali, wanaingia na kutoka. Usije ukafunga milango, utapata jina baya. CCM oye! CCM oye! Asanteni sana.
Mfere! Mfere! Karibu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. CCM oye! Kwa majina yangu naitwa Sara Twatimbolio. Ni serikali ya kijiji cha Bangata, lakini kwa tiketi ile, na sasa ninaahidi kwamba tiketi ya chama hichi hapa, lakini kwa kipindi hicho nikiwa na baba yangu huyu ndipo nilipokea kadi, nikageuka mara moja nikawa nimepokea kadi ile.
Vijana subiri, subiri, tuna raha lakini acha mzee mwage cheche.
Makofi mengi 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 sana, mengi sana tafadhali. Namna hiyo baba anarudi nyumbani hivyo. Aha. Anakabidhiwa pale kofia nzuri kabisa. Anapewa mkono pale kabisa na picha zinapigwa nzuri sana. Hebu makofi mengi sana, makofi mengi sana sana sana.
Robo kubwa hii, Bangata tumeshtua leo.
Wow. Yes. Yaani Bangata mambo ni moto.
Bangata wewe. MC ndo Bangata.
Yes.
Bangata hatuna show ndogo.
Yaani kumeshachangamka mama. Hebu tuone sasa mambo mazuri namna hiyo. Mambo mazuri ya CCM. Aha.
Baba karibu nyumbani baba.
Baba anakaribishwa sana.
Karibu nyumbani.
Yeah, picha nzuri ya kumbukumbu pale na diwani. Namna hiyo.